Kuna msanii wa Rayvanny alafu kuna huyu msanii wa Alikiba. Msanii wa Rayvanny Kuslove, lakini kuna huyu msanii wa Alikiba Mutima Wangu. Kama mnakumbuka kabisa, msanii wa Alikiba alitambulisha kwa mbwembwe, lakini mpaka leo hii hata sidhani kama anasikika tena masikioni mwenu, au ni mimi peke yangu mimi ndo simsikii msanii wa Alikiba Mutima Wangu. Lakini kuna huyo msanii wa Rayvanny ambaye amesainiwa majuzi kati hapa. Naona kidogo Rayvanny anajaribu kufanya hatua za hapa na pale, anajaribu kumsapoti, kuna namna anajitahidi kupambana, lakini ni kama bado ngoma inakuwa ngumu, yani kama amefeli kwa style fulani hivi. Natamani nipate maoni yenu pia. Je, mna mawazo kama yaliyokuwa ya kwangu mimi? Kwa sababu tukizungumzia lebo, WCB ni moja kati ya lebo ambazo zinakuwa kwa kasi na zinafanya vizuri kwa muda mrefu sana, na WCB ni moja kati ya lebo ambayo zimetoa wasanii wengi sana ikiwemo Harmonize, Mbosso, Rayvanny mwenyewe, sasa hivi kuna Zuchu, kuna Dvoice. Na ukizungumzia wasanii ndio wataja kutoka lebo ya WCB au zalo la WCB, tayari wanafanya vizuri kwenye game mpaka sasa. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wametoka WCB na kuweza kuanzisha lebo zao, tunaona kabisa mienendo ya lebo zao si nzuri. Tukiachana hilo zao la WCB, kuna baadhi ya wasanii pia wana lebo zao. Kwa mfano King Music ambayo imekuwa na Mtima Wanja, lakini Mario kuna Bad Nation, kitu kama hicho lebo yao. Lakini kuna lebo nyingi ambazo zina wasanii, lakini kuna msanii wa Mario nafikiri mnamfahamu, naye yupo, lakini ni kama vile hayupo, yani hatuioni ule ukali wa WCB. Tulifikiri hizi lebo ambazo zinakuja kwa sasa zitaweza kuleta ushindani kwa lebo ya WCB, lakini mpaka sasa hivi WCB inabaki kuwa kama WCB peke yake. Lebo nyingi sana zinakuwa zinafeli. Nikianza kumzungumzia msanii huyu hapa wa Rayvanny Kuslove ambaye hivi sasa ameachia ngoma zake na anajitahidi kupambana ili ziweze kwenda mjini, lakini kuna watu wameanza kumdhihaki kutokana na ngoma ambayo yeye ameachia ngoma wakati ambao Diamond ameachia ngoma yake Happy. Sasa ukiangalia ni kama dogo kafunikwa kabisa, ameingia vibaya, yani tunaweza kusema kwamba upepo umeenda sehemu nyingine, umehamia kwa Diamond Platnumz na ngoma yake ambayo kwa sasa inafanya vizuri na watu wengi wako busy na challenge ya Diamond ile ya kuvaa kofia na nini, kofia blue na nini na kile kikoti. Nafikiri wengi sana ni watu wa mtandaoni mnaona hayo ambayo yanaendelea. Sasa upepo wa Kuslove umeishia hapo hapo. Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, wasanii wengi wanafeli namna ya kukuza lebo wakajifunze kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye yeye mpaka sasa hivi ana lebo ambayo tunaweza tukasema ni imara, imesimama. Wanafeli ama wasanii ambao wanawasaini wanakuwa bado hawana uwezo wa kuingia kwenye lebo, au msanii ambaye yeye mwenyewe anaanzisha lebo alihitajika awe ndani ya lebo, ana uwezo huo wa kumanage msanii. Ni wapi ambapo wanafeli? Tukizungumzia kwa upande wa uwezo, huyu msanii wa Rayvanny Kuslove ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mzuri sana. Ni kitu ambacho siwezi kukipinga kwa sababu nina ushahidi nacho. Ni msanii ambaye pia tumekuwa naye, yaani kwa maana ya kwamba alikuwa karibu na sisi. Hii ni Spruce Creative Solution na baadhi ya video ambazo ukizifuatilia za kijana Kuslove, ashaifanya kazi na Spruce Creative Solution chini ya director Marimba. Ukifuatilia baadhi ya video zake unaweza ukaziona ukagundua kwamba yes, tulishafanya naye. Kwa maana ninachozungumza, namzungumzia msanii ambaye namfahamu nje ndani. Ni msanii ambaye namjua ana uwezo mzuri wa kuimba, na sisi kama Spruce Creative Solution tukamwachia kwa baraka zote aende kwenye lebo ya Rayvanny, na ilikuwa ni issue ya kawaida, tumemwachia kabisa aende kwa sababu ni sehemu ambako anaenda kuongeza uwezo na ni sehemu ambako ataenda kujulikana, ndoto yake pengine ikawa imetimia. Lakini yote kwa yote tukawa tunamtakia mema huko alipo, na sasa hivi tunaona ameingia kwenye game na changamoto ambazo yaani tufanye, ameenda kukutana na watu ambao lazima kuna challenge anakutana nazo, kwa sababu ameingia kwenye sehemu kubwa, utawala mwingine kabisa. Huku chini tulikuwa tunamchukulia kama underground, lakini level aliyokuwepo sasa hivi ni next level music, ambapo inamilikiwa na msanii mkubwa Tanzania Rayvanny. Kwa hivyo tayari awe kiakili ajiandae kisaikolojia kushindana na watu wakubwa, si wale tena ma upcoming artist. Yeye sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye yupo under label, kwa hivyo ajiandae kupata challenge na wasanii wengine wakubwa. Na moja kati ya challenge ambayo amekutana nayo ni kukutana na ngoma ya Diamond ambayo tuseme imeweza kufunika upepo wa ngoma yake ambazo ngoma zake ambazo ameziachia hivi karibuni, Imekuwa ni kama bahati mbaya. Lakini kwenye swala la uwezo, msanii huyu Kusslove ana uwezo mzuri sana. Lakini pia swali ambalo mimi na wewe mada niliweka mezani ni ile ile kwamba kwa nini wasanii wengi wakishaingia kwenye lebo wanapotea nje ya WCB? Kwa sababu si mara ya kwanza Rayvanny kuwa na msanii chini ya lebo. Kunamkumbuka Mac Music, jina lingine limenitoka kidogo, ni moja kati ya Mac Voice, alikuwa akitumia jina la Mac Voice. Tunaona alikuwa chini ya label ya Next Level Music, lakini baadaye walishindwana. Leo hii Rayvanny kaleta msanii mwingine tena, hatujui kama ataweza kuenda mbele zaidi, kwa sababu tuna mpaka sasa hata in terms of numbers ana struggle sana. Sasa tuangalie, labda pengine tumpe muda, amekutana na upepo mbaya au vipi, lakini bado tatizo linakuwa ni lile lile hata kwa msanii mkubwa wa Tanzania ambaye wengi wanakuwa wakimshindania sana na Diamond Platnumz. Naweza nikasema bila kumumunya maneno, hata yeye kwenye upande wa label management pia amefeli kwa kiwango fulani. Kuna wasanii ambao walikuwa King Music kwa leo hii hawapo, lakini wameondoka, wameshindwana, ingalia kuwa Diamond Platnumz kazalisha na wale waliozalisha tunawaona mpaka sasa hivi na matokeo yake ndo haya, tuna Rayvanny. Lakini msanii ambaye ametoka King Music na kuweza kuanzisha lebo yake au kufanya makubwa nchini, sidhani tunaona kina Makinini yule hayupo sasa hivi, tunamunaye tunaona hayupo kwenye game. Kuna msanii kama wasanii wa King Music, kuna Kill, kuna Chidi Keituga, kuna Abdukiba, lakini wote walikuwa kwenye lebo mpaka wengine wameondoka. Sasa hivi tunamuona kuna Abdukiba labda pengine yupo kwenye lebo, lakini kuna msanii mwingine huyu ambaye ni mpya. Lakini hao wasanii wengine waliondoka, walienda Konde Gang nao wakakimbizana, wao ikapita hivi ikapita hivi, hawapo. Yaani kwenye game tunaweza kusema wamepotea kwa namna fulani. Sasa hii tunaamini kwamba WCB ni moja kati ya lebo ambazo ni imara na zimezalisha vipaji vikubwa ambavyo vinafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Je, wasanii wa Bongo wafanye nini ili waweze kuwa na lebo imara, ambao wanafungua lebo kama kina Bad Nation, wakina Konde Music, Konde Gang namaanisha, akina Next Level Music, wakina King Music. Je, wawe tayari kujishusha, kujifunza kwa Diamond Platnumz ili waweze kutengeneza lebo imara ambazo zinaweza kuzalisha wasanii ambao wanaweza wakadumu, kwa sababu hata Nandy ana lebo, alikuwa na lebo yake ya African Princess ambayo alikuwa akimanage msanii Yami, hakuweza kudumu kwa muda mrefu akaachana. Huyu Chief Godlove hivi karibuni naye na kesi ya Pipi Jojo ambaye alikuwa ni msanii wake mzuri pendwa, na wengi tuliamini kupitia msanii kupitia Chief Godlove, Pipi Jojo anaweza akafika mbali na kuweza kutimiza ndoto zake kutokana na namna ambavyo watu wakimchukulia Chief Godlove ni mtu ambaye ana uwezo wa kifedha, ni mtu ambaye anasapoti vipaji, ni mtu ambaye ni mpole, mwenye hekima na busara. Lakini mwisho wa siku zile hekima za Chief Godlove hatukuziona tena, zile pesa za Chief Godlove hatukuziona tena, tukaona msanii Pipi Jojo akiwa hawana maelewano mazuri tena na Chief Godlove, na mwisho wa siku kuweza kujiondoa katika lebo ambayo alikuwepo. Sasa ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, kwa nini inakuwa hivi? Hata kama ni kwamba ni tatizo la kifedha ama ni wasanii wenyewe wanakosa nidhamu ama ni nini ambayo inapelekea lebo kutokudumu au ni mikataba inakuwa haipo sawa. Na msanii inakuwaje mpaka una sign mkataba haujasoma mikataba na kufahamu sheria za mkataba? Ni kwa nini inakuja kutokea huko mbeleni baada ya muda mfupi tunaona kama msanii anachanua, lakini mwisho wa siku shida ndo kama hizo zinatokea. Shida inakuwa ni nini haswa? Huu ni ugonjwa ambao watu wengi tunakuwa tunashindwa kuona, hata wadau wa muziki wakubwa, hili swala nafikiri ni kama wanalifumbia macho, hawataki kuliona, lakini ni vitu ambavyo pia ni changamoto ambazo pia zinahitajika zitatuliwe. Kwa mfano mimi ningekuwa ni waziri wa sanaa au kiongozi mkubwa katika sanaa, basi katika vitu ambavyo ningejaribu kuvifuatilia ni ugonjwa wa lebo kutofanya vizuri na migogoro kati ya wasanii na mameneja. Ningedili nayo barabara, kwa sababu ni changamoto ambazo zipo miaka nenda miaka rudi na hakuna hata dalili ya kuweza kufanyia ufumbuzi. Tunaona BASATA wanajitahidi kwa kiwango chake, lakini si kama jinsi ambavyo matatizo jinsi yalivyo wanaweza kuyamudu yote. Tunaona kuna wasanii wengi sana wanatoka kwenye lebo na kuna ugomvi kama Harmonize dhidi ya Ibra wenye kutoka kwenye lebo, kuna mambo ya kulipishana pesa bilioni 1 tulisikia na Ibra analia mtandaoni anaomba msamaha na nini, lakini mwisho wa siku Akaitwa BASATA, ikaenda ikazungumzika kwamba ile bilioni 1 sijui hatujui ilishiaga wapi. Kiufupi ni vitu ambavyo tunavisikia lakini hatujui mwisho wake ni nini. Je, hili limtokea Ibraah, je, wameweza kulisolve vipi ili akija msanii mwingine pale Konde Gang aweze kutoka salama au aweze kutoka bila manunguniko kama haya? Kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa lebo kutoa wasanii ambao kila mara wanapotoka kwenye lebo lazima kuwe kuna manunguniko. Huone ni tatizo, inahatarisha hata wasanii ambao wapo wanaangalia lebo kama mfano, ili walau siku moja kuna mtu ambaye yupo sasa hivi anatamani nipambane ili siku moja niende WCB, nipambane ili niende King Music, lakini lebo zenyewe zinakuwa sio mfano wa kuigwa kwa sababu zinakuwa zinakatisha tamaa. Hakuna msanii ambaye anatoka kwenye lebo akizungumzia ile lebo kwa mazuri, inakuwa ni ugomvi. Hilo ni tatizo ambalo kwa nini lafumbiwa macho, kwa nini lisiangaliwe kwa zaidi, kama BASATA ambavyo wanavyofanya kwa msanii ambaye anatoa ngoma ambazo hazina maadili. BASATA wanajitahidi sasa hivi kuzingatia hilo kwamba nyimbo haina maadili hii unaitwa na BASATA, kama unasema kurekebisha inarekebishwa, mambo yanafanyika. Tumeona hilo wamejitahidi kulifanya kwa weledi na ubora wa hali ya juu. Tunaona sasa hivi hata nyimbo zinazotoka kidogo zinazingatia maadili, sio kama nyimbo za mwanzo. Je, kwenye hili swala BASATA hao huwa wanadili vipi na hili swala? Kwa sababu limekuwa ni endelevu na ndio limekuwa likiumiza wasanii zaidi ya nyimbo ambazo hazina maadili. Yaani wasanii wanaumia sana kuliko, unajua kitu ambacho nataka kipewe kipaumbele ni kitu ambacho hichi hapa kinaumiza wasanii wakitatue haraka kuliko kuanza kudili na nyimbo ambazo hizo hazina maadili. Sawa, hivyo vitu tunataka vitatuliwe, lakini kitu ambacho deal nacho kwanza, msanii anaumia mno, wasanii wanaumia sana. Either mmiliki wa lebo ama msanii mwenyewe ambaye anamilikiwa na lebo. Kuna hapo kuna namna, kwa sababu wote ni watu ambao wanakuwa wanalalamika. Mmiliki wa lebo, management wanalalamika, msanii fulani hivi na hivi, oh amenimalizia pesa, oh hivi na hivi, tumefanya hivi na hivi, hela zangu hazijarudi, mara hivi na hivi. Lakini msanii anatoka anasema nimedhulumiwa kiasi fulani cha pesa, nitakuwa nifanye na hivi na hivi na hivi, oh natakiwa nilipe bilioni ngapi, natakiwa nifanye hivi na hivi. Ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye kila lebo. Lakini pia kwenye lebo kunakuwa kuna mikataba ambayo tunaona inasainiwa, lakini kuna namna ambavyo wakiachana wanaachana kiholela mno, kama vile hakuna mikakati, hakuna mipango, hakuna mikataba au hakuna taasisi. Yaani kuna namna wanaachana kama Nandy na Yammy, migogoro ambayo iliweza kaa kifamilia inasababisha inaingia paka kwenye muziki, inaenda ku affect lebo. Sasa hiyo kwenye kama ni mkataba, sidhani kama hivyo vitu vingeweza vikagusia huko. Kwamba sawa tumegombana huku, mimi nimetembea na bwana wako au nimehusishwa kutembea na bwana wako, lakini ukiangalia kwenye mkataba wetu sisi huko haijaandikwa kwamba kutembea na bwana wangu nitakufukuza kazi au ndo lebo utaishia hapo na makubaliano yetu tutakufika hivyo. Kwamba kutembea na bwana na upande wa lebo kuna vitu viwili tofauti. Huku kwenye kutembea na bwana ndo alisolve, lakini upande wa lebo huku mkataba unasema vipi? Msanii labda ukienda kufanya kazi nje ya lebo unatakiwa ulipe kiasi fulani au utapewa adhabu fulani au utasitisha mkataba wako. Lakini kuna vitu ambavyo tunaona vinaishia kiholela holela sana, ambavyo hata nchi za nje hivi vitu sehemu zilipoendelea kama Marekani, sidhani kama wanaweza kaa na vitu kama hivi kwamba msanii katoka na msanii fulani imekuwa bifu la hivi na hivi, eti lebo unatimuliwa kwenye lebo. Sidhani kwa kitu kama kipo. Kwa hiyo kwa sisi nafikiri tukae tujadili hili swala, tunaliepuka, tunalisolve vipi. Wasanii mikataba ikae sawa hata kwenye lebo wanaposign, na tujue ni kwa nini lebo zinakufa haraka sana baada ya wasanii kusign. Leo hii tutamuona msanii Kussloove akiwa amesign na Next Level Music, lakini hatujui atakaa kwa muda gani. Utashangaa kesho kutwa imetokea hivi na hivi, hawajakaa sana na Rayvanny wameachana. Shangaa msanii anadaiwa mabilioni ya fedha, hatujui alikuwa anaingiza shilingi ngapi kiasi hicho, au alikuwa Rayvanny alitumia kiasi gani kumkuza. Unajua kushangaa ndio hivyo viasi vikubwa vya pesa ambavyo vinakuwa vinahitajika. Ni kitu ambacho kinakuwa kinafikirisha sana ubongo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia tunatakiwa kae tujadili ili kuweza kukuza muziki wetu ambao kwa sasa unakuwa unaanza kupenya nje ya mipaka ya Tanzania. Tanzania tumekuwa sasa hivi tukiangaliwa sana. Sasa kama tunakuwa tukifuatiliwa na baadhi ya nchi za Africa Mashariki, tukiona kama mfano na hivi vinavyotokea vinakuwa ni kama aibu na vinashusha hadhi na heshima ambayo majirani zetu tayari washatupatia. Maoni yangu yalikuwa ni hayo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates na makala.